Where are they going to send the summit?
Muungano wa IGAD ulikuwa umetoa makataa ya siku 4 kwa viongozi nchini Sudan Kusini kukaa na kufanya mazungumzo jinsi ya kusitisha vita vinavyoendelea sasa. Na huku makataa hayo yakielekea kukamilika hapo kesho, hakuna ishara zozote za mazungumzo kufanyika. Kiongozi wa waasi Riek Machar bado anasisitiza kwamba mazungumzo hayawezi yakafanyika hadi pale wanasiasa waliotiwa nguvuni kuwekwa huru. Serikali ilikuwa imeahidi kuwaweka huru wanasiasa 11, ila sasa msimamo huu umebadilika kufuatia msimamo wa Machar ambaye amedinda kusitisha mashambulizi. Kufikia sasa watu 120,000 wamehama wanakoishi. Muungano wa IGAD ulikuwa umetishia kuchukua hatua zaidi endapo mazungumzo hayo hayatafanyika, ila si bayana ni hatua za aina gani. Kulingana na wadadisi, huenda IGAD ikaweka vikwazo vya usafiri kwa viongozi husika. Watu zaidi ya 1,000 wamefariki tangu vita hivyo kuzuka mwezi huu, wanaoathirika zaidi wakiwa watoto ambao wametenganishwa na jamaa zao. Wakenya zaidi waliokolewa leo kutoka Sudan Kusini wakisimulia uharibifu mkubwa na maafa ambayo wameshuhudia. Ila sio Sudan Kusini tu ambayo inakumbwa na tatizo la aina hii. Nchini DRC, maafisa wa polisi wamewaua washambulizi 50 ambao wanaaminika kufanya jaribio la kupindua serikali ya Joseph Kabila. Watu hao waliojihami na bunduki walivamia uwanja wa ndege wa Kinshasa na kituo cha utangazaji cha taifa. Watu 20 wametiwa nguvuni. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.